Anasema man swama yauman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tufungeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, imanan wa ihtisaban, kwa imani na sincerity na kukubali kwamba hii ni ya Mwenyezi Mungu na yeye ndo atanilipa. Anasema Mtume, baadahu Allahu wajhahu anin nari 70 harifa. Mtu kama huyu inawekwa uso wake mbali kabisa na moto, mfano wa safari ya miaka 70,000, 70,000 kilometers. Ni kama kutoka Githurai mpaka wapi? Just pick. Unaweza fikiria Amerika. Amerika hata ifiki hata 10,000. So imagine safari ya 70,000, hiyo ndo umbali ambao Mwenyezi Mungu anakuweka na moto. Na hizo ni mahesabu zake Allah, si mahesabu zangu mimi na wewe. Mahesabu zangu mimi na wewe inaweza kuwa ni kilometers, lakini kwa Mwenyezi Mungu haujui anahesabu ni nini. Sijui tunaelewana? Kwa hivyo inamaanisha kwa ufupi kwamba wewe hutasikia hata harufu ya moto moja tu umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unafunga 29. Ngapi utapata? Kuna wale wa 29, si ndio? Aya, mimi Saudia bwana. Saudia washatangaza, mimi basi kwisha. Hawafungangi 30, 29 tu kila mwaka. Sasa wewe umefunga tukwame hapo kwa 29, ni ngapi utapata? 70 harifu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipanda mimbar na katika kila hatua akasema amin. Muadh bin Jabal akamuuliza, ya Rasulullah, upanda mimbar katika kila hatua umesema amin, nini hikma yake? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Jibril amenijia akaniambia kwamba yeyote ambaye atasikia jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linatajwa na asimswalie atakuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu na ataingia motoni.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli
Mtume akasema amin.
Allahumma la tajalna
Ndio amin ya kwanza. Ya pili, Jibril akaniambia yeyote ambaye atawapata wazazi wake wawili au mmoja wao katika maisha yake na asipate radhi zao, yani wewe uko na baba uko na mama ama uko na one of any of them na haujapata radhi zao, yani they are not contented with you kwa tabia zako, mienendo, yani kila wakati wao hawako vizuri na wewe, utakuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu na utaingia motoni. Mtume akasema amin. Ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril amenijia akaniambia yoyote ambaye ataipata Ramadhani mwanzo wake mpaka mwisho wake na asisamehewe madhambi yake ndani ya Ramadhani, atakuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu na ataingia motoni. Ala, kumbe pia katika kufunga tunasamehewa madhambi. Na hapa maulama wengi wanakubaliana kwamba madhambi yanayosamehewa ni yote, makubwa na madogo, tofauti na Ar-Ramadhanu ila Ramadhanu kafaratun lima bainahuma idha jtunibatil kabair, tofauti na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ni msamaha baina yake ukijiepusha na zile kabair, madhambi makubwa. Hapa katika Ramadhani ukifunga madhambi yote unasamehewa.
La ilaha illallah.
Ni wapi utapata fadhila kama hizi za kwamba wewe ukifunga madhambi yako yote yanakwenda? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapofika siku ya Idi, siku ya Idi na watu wamemaliza kufunga, wamekwenda msikitini, wameswali swala ya Idi, wakitua tu msikitini baada ya salatul Eid, basi Ibilisi anafunguliwa. Si amefungwa? Katika baraka zingine za Ramadhani, Ibilisi amefungwa, amefungwa minyororo, hayupo. Pia ndio inachangia unapata watu ni wazuri sana ndani ya Ramadhani. Mtume anasema basi Ibilisi hufunguliwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akifunguliwa anapiga ukelele akijimwagia mchanga kichwani, akiita majeshi yake, njooni, hawa watu wamesamehewa madhambi yao, Mwenyezi Mungu amewafurahia, Mwenyezi Mungu amewaweka sawa. Ndio unaona ule bwana aliyokuwa mstari wa mbele Ramadhani, baada ya Idi unampata amechakaa pale nje, unashangaa, huyu ni yule kweli? Mbona yule alikuwa anapiga kilemba ameng'ara, Unampata vipi bana, Ramadhani tulikuwa tunateswa. Sheitani huyo anawaita majeshi yake, anawaambia nendeni mukawashughulishe, mukawakufurishe, mukawafanyishe kila baya, mpaka nani? Mwenyezi Mungu tena afanye nini? Awakasirikie. Si aliapa sheitani akasema, wallahi la ughwiyannahum ajma'in, wallahi mimi nitawapoteza Mwenyezi Mungu wote hawa, illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu wema. Ndo ngumu Ibilisi awezi kuwapoteza. Kwa hivyo anawachanganya. Wewe ulikuwa umewacha mogokaa, ndio hiyo siku umeshapiga simu, buda, karatasi zangu 12 usisahau, hiyo ni ya siku 3 mimi kukesha. Buda ni aje zile kalikali zangu zile fanya, mi kwanza sitaki kuonekana hapo, unajua bado Ramadhani ijaenda, bado iko hapa, malaika anaweza amua arudi nazo. Kwa hivyo wewe ni mfanyie delivery zikuje nyumba. Yani ameingia ndani, umekita, ushasamehewa, umejenga nyumba nini, umefungua, kisha unaamua hii nyumba acha nibomoe, unaibomoa na siku moja. Sasa saumu zetu zimeletwa kutufutia madhambi, tusiharibu. Maana Ibilisi amefungwa katika mwezi wa Ramadhani. Idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa suffidat shayatin. Itakapokuja Ramadhani, milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto ikafungwa, na shetani akatiwa minyororo. Kwa hivyo leo hivi kitokea chochote kwamba dunia imekwisha, sote sisi tunaingia peponi, regardless of whatever you did huko nyuma, sote sisi tunaingia peponi, kwa sababu si milango ya moto imefungwa. Kwani itafunguliwa tena? Haifunguliwi mpaka itakapokamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baraka nyingine tunayoipata katika Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa hivyo katika kufunga kuna na kutengeneza afya, kuna na kujenga rutuba katika miili yetu. Jamani, miili yetu katika miezi ya kawaida vitu ambavyo vina consume ni hatari sana. We consume toxins. Unapita pale stage pale unapata mutura, we unaitia tu, hujui ni ya nini. Unakona pale mayai boil, ukienda hivi smoky, sio hizi zinapasuliwa hizi zingine zinatengenezwa katika njia ambazo hatuelewi, lakini sisi twala tu, tunakula tu, tunakula. Yani mwili ina immerse kila kitu ndani yake. Sasa mwezi wa Ramadhani imeleta kuwa ni detox, kutoa zile uchafu, kwa sababu wewe unakaa the whole day hakuna kitu imeingia ndani ya mwili yako, so mwili yako iko safi. Na ndo ukienda kufungua mwadhini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tutakapofungua tufungue na tende. Maana hii tende madaktari pia wamesema iko na nutrients, iko na faida nyingi sana ndani yake. Wewe ukifungua na tende haba moja, mbili, tatu, energy uliyopoteza mchana mzima inarudi immediately. Lakini sisi ni nani? Sisi binadamu ni nani? Yaani wewe ikifika tu mwadhini ameadhini, uko nje ya msikiti kwanza, uko na fegi yako kwa mfuko. Mchana mzima unaomba ya Rabbi, jua izami. Uko nayo kwa mfuko hapa. Kisha Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tende iko huku kwa mfuko ya left, sigara kwa mfuko ya right, toa unawasha. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Inna lillahi wa inna. Yani wewe mchana mzima uko katika halali, kisha unaiharamisha kwa kitu yani. Na hii si, it's not a laughing matter by the way. Mimi nimeona watu na niko sure hata nyinyi kuna watu mmeona. Yani wewe unasema wa ala rizkika, sigara ndo riziki ya Mwenyezi Mungu, unafuturu nayo. Moshi zile unaziingiza katika mapafu yako, mapafu ambayo ilikuwa imetulia yenyewe iko. Wajua unaambiwa hata siku za kawaida, na hii iko katika Ramadhani pia, ni sisi hatuoni tu, ni practice tunafanyiwa. Madaktari wanakwambia, wazee wangu hapa watakuelezea kwamba unafaa kula baada al-maghrib, dina ile baada al-maghrib. That is the right way to eat. Na ndio ukiona watu wengi wamesoma boarding hapa watakwambia dina ni saa ngapi?
Ngapi wamesoma kodi? Dinner ni saa ngapi? 6:30, sio? 6:30. Sometimes kuna wale wanakula dinner 5:30. Alafu unapiga inaitwaje ile preps mpaka unaenda lala saa 3:30 ama saa 4. So hesabu hizo hours. Unaambiwa ukishakula dinner at least 4 hours. Usiende kulala immediately, kaa at least 4 hours. So ukipiga dina yako baada al-maghrib, na ndo tunafuturu sisi baada al-maghrib, kisha unakaa tena mpaka daku saa 10 kule. Sasa inafaa ukae at least 4 hours ndo uende ulale. Sasa angalia wewe umekula saa 10, sawa? Umefunga, inamaanisha vyakula vyote ulivyokula mwili itakuwa ina absorb, kila kitu inaenda pahali pake. Kwa sababu hakuna tena confusion nyingine kwamba ulipiga breakfast hujakaa kidogo ushapiga lunch hujakaa, hakuna confusion. Sasa maji inakwenda pahali pake, hewa, carbohydrates, nini, kila kitu inajipanga. Ndio maana Ramadhani ni gym, hata bila kwenda gym ni gym tu, unafaa ku cut weight. Lakini kuna wengine wata cut weight ndo anaongeza, alafu wife anakuambia ah, nimekutengeneza. Nimekutengeneza. Ramadhan, before Ramadhan ulikuwa 65, after Ramadhan uko 90. Anasema nimemuunda mume wangu, kumbe amekumaliza. Ushaona? Kwa hivyo afya zetu zinajengeka katika mwezi wa Ramadhani. Ndipo unaambiwa ukifungua, fungua na haba 3 ama 5 za tende. Kama hakuna, fungua na maji. Ukishafungua na maji, swali, nenda ukale. Utakapokula kuna vitu unaambiwa na madaktari avoid, vitu vya mafuta mingi, sijui vitu vya ngano mingi na nini na nini, ili mwili wako iweze kumaintain ile shape yake. Si kwamba wewe Ramadhani watu wana lose, wewe una gain bana. Alafu wife anasema ah, fantastic. Usikubali, usikubali. Maintain that. Hii weight mingi ni ugonjwa. Ramadhani imeletwa kuweza kukata, hii ni exercise huko ndani yake. Na usikae tu kwamba ushaswali sasa ni kulala tu mpaka magharibi. Ibada nyingi. Huu faida nyingine tunayopata ndani ya Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Sawa? Kwanza jina Ramadhani imetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an? Nani anajua? Ramadhan imetajwa mara ngapi apart from maustadha hawa, eh? Na hao wanajua. Ramadhani imetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an? Niko na zawadi. Ah, maustadha hapana, wacheni kudiscuss. Nauliza mara ngapi imetajwa? Wild guess. Niko na zawadi. Ala, hakuna hata mwenye anajua kuguess kupiki piki pongi fadhada dongi, hakuna. Haya, zawadi yangu acha nibaki nayo, hamtaki niwapee zawadi. Ramadhan imetajwa once ndani ya Quran. Ramadhan, the word once. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, hiyo mara moja tu, lakini saum imetajwa mara kadhaa. Na why is it that Ramadhani imetajwa na affirmative na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu ya utukufu wake. Ar-Ramadhanu sayyidu shuhur, ndio bwana wa miezi mingine yote. Sijui tunaelewana? Ndio bwana ya miezi mingine yote. Kwa hivyo hii ni mwezi wa Qur'ani, alladhi unzila fihi alquran, imeteremshwa Qur'ani ndani yake. Kwa hivyo hata kama wewe ni mvivu sana, mvivu sana sana, at least basi soma hata Qur'an moja tu, khitma moja tu. And it is very simple. Kila baada ya swala soma page moja. From the beginning of Ramadan mpaka leo, kila baada ya swala ukisoma page moja tu, at the end of Ramadan utakuwa umemaliza yote. Wewe ni yani wewe ndo the laziest. Lakini kuna watu leo ni Ramadhani ya 5 na ya 6 kwa wengine washamaliza Qur'an mara 6 au mara 5. Kuna maulamaa wema waliotangulia walikuwa wanamaliza 10 kila siku. Tunaweza sema hawa walikuwa ni Watu wa msikitini na nini hawana bana, mimi nina hustle Sheikh bana, ni lazima nipige senke pale nipate nini, lazima niende wadhini chukue mali. Ustadh, kweli nitaweza 10 bana? Aya basi moja tu. Hii ndio mwezi wa Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man qaraa harfan fi kitabillahi falahu ajru, mwenye kusoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu herufi moja anapata ajri. Kila ajri na kila mema, kila Kiswahili nasema kila mema, kila jema ina thawabu 10. No, Swahili hao. Sisi kwetu huko Kisumu Kiswahili ngumu sana. Hata amenilazimisha kuongea Kiswahili, nilikuwa nataka kuongea English. Kila jema ina thawabu 10. Imagine we ukisoma alif lam mim, alif iko na 10, lam iko na 10, mim iko na 10 katika miezi ya kawaida. Je, katika Ramadhani? Because we are told in the month of Ramadan each and every deed that you do multiplies. Allah subhanahu wa ta'ala multiplies, anafanya na kuwa zaidi na zaidi. Wewe ukiswali hii swala ya fardhi kawaida, Mwenyezi Mungu ile 10 plus na 27 anakuongezea na zaidi na zaidi. Mwezi wa kawaida ukisoma herufi moja ni 10 katika Ramadhani. So imagine kuna herufi ngapi ndani ya Qur'an? Multiply by 10, multiply by sasa zile Mwenyezi Mungu anakuongezea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wewe ukimaliza una dhambi wewe. Na ukiwa na dhambi sasa wewe ndio sheitani. Kwa sababu sheitani amefungwa. Si ni kweli? Ukiwa na dhambi wewe ndio sheitani. Maana sheitani si amefungwa huko, hayuko. Ndio maana mtu asikwambie kitu bana, unajua deni yako sijakurudisha, ni shetani tu, hayuko shetani mwezi wa Ramadhani amefungwa. Kwa hivyo usimsikizie. In the month of Ramadan the devil is innocent. Ni wewe shetani ambaye umeachiwa wewe ni roho yako, huyu ndo sasa anakumanipulate. Inna nafsa la ammaratun bisu, huyu ndo anakumanipulate. Kwa hivyo tuhakikishe tumeisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikimalizika Ramadhani uwe umepata faida za kuisoma Qur'ani, na kuna baraka nyingi sana ambazo zipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sababu muda umekwisha, Sheikh Faisal alinipa 20 minutes peke yake, alisahau mimi ni mwanahabari, twafanya vipindi 4 hours, so sitaki kuwabo mkatoka mkasema ule jamaa naye anatubo msikitini anatu.